KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Unajua South Africa pale timu yao pendwa ya rugby ikiwa inacheza, yani utaenda utakuta kanisani, utaenda utakuta kwenye maduka, kila kona watu wamevaa nini? Yani inakupa atmosphere kwamba nchi iko kwenye mechi. Na mimi natamani sana kesho kama Watanzania watalizia, na hata hapa Morocco timu yao ikiwa inacheza, hata ukienda kwenye bar au kwenye hoteli ukauliza chai, wanakuambia chai hatuuzi. Unaambia kwa nini? Kwa sababu wanasema timu yetu inacheza. Kwa hiyo tunataka vinywaji ambavyo vinafanana na hadhi ya timu yetu. Yaani kwa sababu unajua ukinywa chai una shilingi 100, si 200, wanataka unywe kinywaji ambacho kitaonyesha thamani ya timu yao. Lakini pia mnafahamu hata uwanjani jinsi wanavyokuja, unakuta nyekundu zimefanya nini? Zimejaa. Na mtaani kule hata bendera ya taifa lao wanaitengenezea namna ambavyo inavutia hata namna ya kuivaa. Yaani mtu anajisikia proud na nchi yake. Kwa mimi nilikuwa natamani sana kama Watanzania watalizia kesho siku ya Jumapili, haijalishi ni jezi ya mwaka gani, lakini ile mradi ni ya Taifa Star. Na hii sio jezi ya timu ya Simba, Yanga au Azam au Singida au FC, ni timu yako ya taifa. Kwa hiyo naomba tu Watanzania kupitia hadhara hii ya kwamba vijana hawa watapata faraja sana wakiona ndugu zao ambao mngeweza kuja huku lakini kwa umbali na gharama, basi tia uzi wako wa Taifa Star, hata kama ni tracksuit wewe ivae, lakini ingia mtaani na mtu akikuuliza mwambie taifa inacheza leo, kwa tuna mechi. Lakini zaidi ya hapo kuwaombea tu.
Naibu Mheshimiwa Balozi, kwa niaba ya wachezaji tumepokea ujumbe mzuri wa Mheshimiwa Waziri Mkuu ukitoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuelekea katika mchezo wa kesho. Tunafahamu ugumu wa mchezo wa kesho na hali itakavyokuwa hapa Morocco, lakini vile vile nchini Tanzania. Tunaomba Watanzania wenzetu waweze kutuombea, tuweze kushikamana kwa sababu hili ni jambo la nchi na tutaenda kupambana kuhakikisha Tanzania yetu inapata furaha. Kulikuwa kuna kampeni ya watu kuvaa jezi, tunaomba Watanzania muweze kuvaa jezi za timu ya taifa kesho kuonesha mshikamano kwa jeshi la Watanzania ambalo liko huku likipambana siku ya kesho dhidi ya Morocco. Lakini vile vile nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru Watanzania wote ambao walitutia motisha katika michezo iliyopita kupitia kwa Mheshimiwa Naibu. Asanteni sana, mlifanya jambo zuri na lilitupa nguvu kwa kiwango kikubwa. Kesho motisha nadhani imezungumzwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu na nadhani wote mtaweza kuisikia na ni jambo ambalo litawapa nguvu zaidi wanajeshi waliokuwa huku kwenda kupambana. Asanteni sana.
Kesho ni siku yetu ya mchezo muhimu sana. Watanzania tunaomba kutoka kwenu mvae jezi na muweze kuishangilia timu yenu, lakini bila kuvaa jezi hatuwezi kufika pale ambapo tunahitaji kufika. Tunaomba maombi yenu na pia tunashukuru kwa wale ambao wanaweza kujitolea kuwachangia timu ya taifa. Tunawapenda na sisi tunawaombea na tunawaahidi kesho hatutowaangusha. Wanajeshi wangu wako vizuri. Tanzania!
Ushindi.
Tanzania!
Ushindi.
Mungu atubariki.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.